Ndio maana yatendwayo kwenye penzi ni mengi, kama hili hapa. Polisi mjini Eldoret wanachunguza kisa ambapo mwanafunzi mmoja wa mwaka wa tatu wa chuo kikuu cha Eldoret anadaiwa kumuua mpenzi wake kwa kumdunga kisu kisha kujaribu kujitoa uhai. Na kama mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anavyoarifu ni kwamba mshukiwa anaendelea kupokea matibabu katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi chini ya uangalizi wa polisi.
Ni taswira tunayokumbana nayo katika chumba cha mwenda zake Sheila Chemutai, eneo la Sogomo, aliyekuwa mwanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret kabla ya maisha yake kukatizwa kwa njia ya kikatili. Huenda kipande hiki cha ndazi ndicho kilikuwa mlo wao wa mwisho kabla ya mkasa huo. Kifo hicho kinachohusishwa na mzozo wa kimapenzi kimewagutusha wengi.
Msichana anaishingi peke yake, nyumba ni ya msichana. Alitunga msichana kisu, alafu baadaye mwenyewe akajidunga kisu. So kwa hiyo harakati walikuwa wanang'ang'ana kung'oa hii mlango. Ndio sasa akaamua akimaliza. Kama aliona already hata akitoka watu watammaliza na hii hasira.
Kijana aliweza kufungia mtoto msichana mwenzake kwa nyumba. Majirani walipomuita kwamba aweze kufungua mlango akakataa. Ikafika wakati sasa akamdunga dunga na kisu na msichana wetu aliweza kupass. Bali kijana tuliambiwa amepelekwa hospitali, hatujui sasa kama ako hai ama hayuko.
Kwa mujibu wa kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Soi, Henry Zuma, mshukiwa aliyekuwa katika hali mahututi alikimbizwa katika hospitali ya mafunzo na rufaa ya Moi mjini Eldoret anakoendelea kupata matibabu. Inasemekana mshukiwa wa mauaji hayo Elkana Kiplagat Korir na mpenziwe Sheila Chemutai walikuwa wanafunzi katika chuo kikuu cha Eldoret. Wazazi wameombwa kujulia wanao hali wakati wakiendelea na masomo yao shuleni.
Tumetuma kweli watoto wetu kwa shule tuweze kuwatembelea. Sometimes watoto wetu wanakaa kivyao.
Mwili wa mwenda zake ulipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya Moi mjini Eldoret. Gabriel Kudaka, NTV.
Naam, hilo ndo penzi la kitanzi jamani, tulikataa.